Maisha ya watu. Endelea kufuatilia.
Mtazamaji wa Maelezo TV, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Tumeamua. Kipindi hiki lengo lake ni kukuletea mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi hiki cha miaka 4 katika maeneo mbalimbali yakiwemo ya kisekta. Leo tuko hospitali ya Benjamini Mkapa. Hospitali hii kwa taarifa yako imeanzishwa mwaka 2015, lakini huduma rasmi za kibingwa imeanza kufanya wakati huu wa serikali ya awamu ya tano. Huduma za moyo, huduma za upandikizaji figo ni magonjwa yasiyoambukiza, non communicable diseases. Magonjwa haya yanagharimu mamilioni ya pesa ambayo Tanzania walikuwa wanalazimika kwenda nje ya nchi. Naam, sasa wacha nielekee kuonana na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii atuelezee mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano.
Actually hii hospitali tuseme imeanza kufanya kazi kwenye awamu hii ya serikali ya awamu ya tano. Kwa maana hiyo upatikanaji wa vifaa tiba hivi vilivyoko hapa vimepatikana kwenye awamu ya tano. Ukianza na vifaa tiba vya uchunguzi ikiwemo CT scan, MRI, na hizi ni zote za teknolojia ya kisasa kabisa. Kwa mfano hii 3 Tesla MRI ndio the latest version, maana yake ndio toleo la hivi karibuni, hamna toleo jingine. Inasemekana ameshaenda kwenye 7 Tesla lakini iko kwenye majaribio. Lakini enda nchi kokote, hata wanakotoka hawa wageni wetu, 3 Tesla ndio the latest version. Kwa maana hiyo ni vifaa tiba vya kisasa na vya teknolojia ya mpya kabisa ambavyo tuko navyo hapa. Na hivi tumevipata kwenye serikali ya awamu ya tano. Lakini pia tuna maabara ya kuchunguza na kutibu magonjwa ya moyo. Nchini hapa hii ni ya pili kwa taasisi za serikali. Ukiacha Jakaya Kikwete ambaye iko Dar es Salaam, taasisi ya Jakaya Kikwete, hii ni hospitali ya pili na hii tumeipata kwenye awamu ya tano na tayari inahudumia wananchi. Wananchi wengi tu sasa wanapata hizo huduma hapo kwa kuchunguzwa lakini pia kutibiwa. Kuna wagonjwa hapa wamekuja wana mishipa ya damu inayopeleka inasambaza damu kwenye moyo miziba, wametibiwa hapa, inazibuliwa ile mishipa, damu ina mgonjwa alikuwa na maumivu makali ya kifua, ghafla anapona. Lakini pia kwenye huduma ambazo pia tumekuwa tukipeleka wagonjwa nje ya nchi, kwa mfano upandikizaji wa figo zimeshaanza kutolewa hapa. Hadi sasa tuna wagonjwa takriban 7 ambao wamepandikizwa figo hapa na wote wanaendelea vizuri. Haya ni mambo ambayo yalikuwa hayajitokezi miaka ya nyuma, lakini haya yote yamefanyika kwenye awamu ya serikali ya awamu ya tano. Lakini pia kuna maendeleo mengi. Kwa mfano sasa hivi hapa tunajenga jengo la damu salama. Tunatambua kwamba upatikanaji wa damu salama na yenyewe imekuwa changamoto siku nyingi hapa nchini. Kwa hiyo tuna matumaini kabla hata hizi miaka mitano haijaisha tutakuwa tuna kitengo cha damu salama hapa ambacho kitahudumia kanda nzima hii ya kati, kwa sababu hatuna kituo kikubwa cha kukusanyia damu. Lakini katika awamu hii tumeletewa pesa na serikali, tumejenga kituo cha damu salama na tumeshaagiza vifaa. Kwa hiyo muda wote vifaa vitakapofika vitafungwa na hiyo huduma itapatikana kwa wananchi. Kwa hiyo lakini pia vifaa hivi vya kutumia upasuaji wa kutumia matundu madogo. Hiyo hospitali tuna vyumba 6 vya upasuaji, vyote vimefungwa vifaa tiba hivi. Vifaa tiba hivi ni ghali na ni vya kisasa. Viko hapa Benjamin Mkapa na vimefungwa katika awamu hii ya tano na tayari wananchi wameshaanza kunufaika na hizi huduma. Kuna wagonjwa wanakuja hapa na maradhi kwenye mfuko wa nyongo, wanafanyiwa upasuaji bila kupasuliwa sehemu kubwa, kwa sababu tunafahamu upasuaji wa kutumia matundu madogo una faida nyingi ukilinganisha na ule upasuaji ambayo tumeuzoea wa kawaida wa kupasua sehemu kubwa. Kwa hiyo hizi ni huduma ambazo kwa kweli zimeanzishwa katika awamu hii ya tano na tuna matarajio mengi makubwa zaidi kuyatekeleza katika hii awamu ya tano, kwa sababu serikali iko tayari na imeiona sekta ya afya kuwa kama ni sekta kipaumbele na inaelekeza pesa nyingi katika sekta hii, kama sote tunavyofahamu maendeleo makubwa yaliyofanywa kwenye sekta ya afya, kwa sababu ukiwa na jamii yenye afya ndio utaweza kujenga uchumi wako, utakuwa na watu ambao wataweza kufanya kazi kwenye viwanda na kuzalisha uchumi. Kwa hiyo mwisho wa siku nchi itaendelea. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba serikali ya awamu ya tano kwa kweli imeliona hilo na kwamba imetilia mkazo, na ndio maana ikawekeza kwenye vifaa tiba vya hali ya juu. Wakati naanza hospitali hii ilikuwa na watumishi wachache sana. Takriban wakati nafunguliwa rasmi ilikuwa na watumishi kama 22 tu. Lakini kupitia Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Utumishi wa Umma wameweza kutupatia vibali vya kuajiri mara mbili. Kibali cha kwanza kilikuwa cha watumishi 49 na baadaye tukapata cha watumishi 129. Lakini pia serikali imefanya jitihada ya Hamishia watumishi kutoka maeneo mengine ambako ilionekana kwamba hata wakihamishwa wale watumishi haitaweza kuathiri utendaji kazi wa kule na kuletwa hapa. Kwa hiyo kutoka watumishi 22 mpaka tunapozungumza leo kuna watumishi jumla ya watumishi 376. Kwa maana hiyo ni kwa kweli ni mafanikio makubwa. Kuwa na taasisi kama hii bila kuwa na watumishi ingekuwa kwa kweli ni pengo kubwa, lakini serikali ni sikivu hii imetusaidia sana kupata watumishi kwa kutoa vibali, lakini pia kwa kuhamishia watumishi wengine kutoka sehemu zingine. Kwa hiyo ni matokeo ambayo kwa kweli tunajivunia sisi kama taasisi ya Benjamin Mkapa. Kadri kila kunapokucha tunazidi kupanua wigo wa huduma zinazotolewa hapa. Idadi ya wagonjwa tunaoona hapa inazidi kuongezeka. Tulianza na wagonjwa wachache sana waliokuwa wanakuja hapa kwa siku, walikuwa chini ya 50. Lakini leo hii kwa siku tunaona zaidi ya wagonjwa 400, 300 na kitu 400 wanakuja kwa siku moja. Na wigo wa huduma kama nilivyoeleza, upasuaji ni kwa kweli umepanuka, kila kunapokucha umepanuka, na hii ni hata sasa katika awamu hii ya tano kwamba sasa tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo upasuaji. Kwa mfano nimeshaeleza upasuaji wa kupandikiza figo, upasuaji kwa magonjwa ya saratani, mfano saratani ya utumbo, lakini pia kuna hata upasuaji mwingine ambaye tumeufanya hapa wa kupunguza uzito, kwa maana bariatric surgery. Hii nafikiri kwa hapa nchini huenda ikawa ndo hospitali ya kwanza kutoa hizi huduma. Lakini haya yote ni mafanikio ambayo niyaseme yamefanyika kwenye awamu ya tano. Lakini pia upasuaji wa matundu madogo kama nilivyoeleza, hapa tuna vifaa vya kutosha na hivyo wananchi wengi wameshanufaika na hizi huduma na tunaendelea kuzitoa na tutazidi kuboresha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ambayo kwa kweli tunajivunia katika awamu hii ya tano kwamba ni sikivu na inatusaidia, na tunapokuwa na shida tukihitaji labda kama ni kupeleka watumishi kusoma, bado serikali inatupa support. Kwa mfano tunapozungumza sasa hivi kuna watumishi zaidi ya 25 ambao wako katika masomo ya muda mrefu na kuanzia mwaka kesho wanaanza kurudi. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili mitatu ijayo tutakuwa na madaktari bingwa wanaojitosheleza kabisa kuiendesha hii taasisi. Lakini naomba nichukue fursa hii pia kuishukuru serikali. Hivi karibuni tumeweza kupata magari matatu mapya ambayo yote yanalenga katika kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tuna hardtop ambapo kuanzia wiki kesho wataalamu wetu wataanza kwenda kwenye hizo hospitali. Wamekuwa wakienda kwa kushirikiana na wataalamu wengine, kwa mfano hospitali ya mkoa. Lakini sasa hivi sisi kama Benjamin Mkapa sasa tuna uwezo sisi kama sisi kwenda kutoa hizo huduma Bukoba kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kufika hapa. Na hii kwa kweli tumezamiria kwamba kuhakikisha afya za wananchi hususan wa kanda hii ya kati zinaimarika ili kusudi wasipoteze muda wao mwingi kuja mahospitalini. Tuwafuate kule kule, tuwatambue maradhi yao mapema, inaweza kutibiwa ili kusudi warudi kujumuika na familia zao, ili kusudi waweze kuzalisha mali na kujenga uchumi wa nchi.
Miaka 4 ya kuboresha maisha ya watu. Endelea kufuatilia.
Tengeneza hospitali haikudhamiriwa na vitanda vingi sana, na hii ni kutokana na teknolojia ambayo vifaa tulivyo navyo inavyo. Kwa hiyo sisi tuliona na dunia inakoelekea sasa hivi ni kutokuwa na vitanda vingi sana vya hospitali, kwamba mgonjwa aje atibiwe aondoke. Kwa hiyo sisi hospitali yetu ina jumla ina uwezo wa kulaza wagonjwa 400 tu, kwa maana ya kwamba hatutarajii mgonjwa kumweka wodini kwa muda mrefu, kwa sababu pia sio vizuri. Mgonjwa anaweza kukaa hospitalini akapata maambukizo mengine ambayo hakuja nayo. Kwa hiyo kwa vifaa tulivyo navyo sasa hivi vya upasuaji wa kutumia matundu madogo, una uwezo wa kumleta mgonjwa asubuhi akafanyiwa upasuaji, jioni akaondoka akaenda nyumbani. Kwa maana hiyo ndio tunakoelekea. Lakini kwa ujumla hospitali yetu ina vitanda 400 ndio uwezo wake. Inaweza ikasikika kwa maskini mwa watu ikaonekana vichache, lakini ni vichache kutokana na tunakoelekea, dunia inakoelekea. Dunia sasa hivi inakoelekea sio kuweka wagonjwa wodini kwa muda mrefu, ni wanakuja, unawahudumia, wanaondoka. Kwa hiyo tumeshaanza hata kufanya kitu kinaitwa day care surgery, kwamba mgonjwa anakuja anahudumiwa, jioni anaondoka, anarudi nyumbani, amefanyiwa upasuaji, anaondoka, kitu ambacho siku za nyuma ilikuwa ni kitu, ilikuwa ni ndoto. Ndio tunakoelekea, na hii inawezekana tu baada ya kuwa na hivi vifaa ambavyo ni vya kisasa na vinatumia teknolojia mpya kabisa. Lakini kwa wananchi pia ni waase tu kwamba basi wajivunie, hii ni hospitali yao. Wanapohitaji kuja kupata huduma hapa wasisite, waje. Kuna wakati mwingine watu wakisikia Benjamin Mkapa, wakiona yale majengo wanahisi kama kwamba ni hospitali ya private. Hapana, Hii ni hospitali ya serikali 100% ni ya wananchi, ambayo hata matibabu yake yanafuata sera ya afya. Kwa hiyo wanayestahili kutibiwa kwa msamaha wanatibiwa, wanayestahili kuchangia kidogo wanachangia, wenye bima zao pia wanapata huduma kama kulingana na mujibu wa bima yake. Kwa hiyo mwananchi yoyote yule anaruhusiwa kuja hospitali ya Benjamin Mkapa na akapata matibabu. Kwa hiyo tuachane ile dhana ya kwamba ukiona kitu kizuri basi hicho sio cha serikali. Sasa hivi serikali ya awamu ya tano imedhamiria kweli kuweka vitu vizuri kwa ajili ya wananchi, tena wananchi wale wa kawaida kabisa, wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo muonekano wa Benjamin Mkapa isimtishe mwananchi yoyote yule, aje, ni hospitali yake.
Miaka 4 ya kuboresha maisha ya watu. Endelea kufuatilia.